Tumekutana na clip bwana mitandaoni huko ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana kwamba kuna vurugu ambayo ilitokea ambayo inamhusisha msanii Abdukiba na wewe ambaye ni muuza chipsi, sababu ikiwa ni pesa ya chipsi ambayo ni shilingi 8,000. Kwanza story ni ya kweli?
Hiyo story ni ya kweli. Wala sio ya kutungwa wala ni hiyo story ni ya kweli. Ni kweli Abdukiba alikuja hapa akaagiza chipsi. Aliagiza chipsi na kuku. Kama thamani yake na ni 10,000, hapo kwa watu wanaweza kusema 8,000 lakini 10,000 thamani yake.
Kumbe si 8,000.
Ni 10,000 yani uhalisia. Wakati anaagiza hiyo vitu vya 10,000 akapaki gari pale pembeni. Paki gari pale pembeni, dogo huyu hapa ambaye ni mhudumu, tukamwambiaje dogo, nenda mpelekee vitu, chukua na hela. Wakati anafika pale kampa vitu vyake, akawa anasubiria hela. Abdukiba akamwambia ngoja nikurushie nini kwenye simu. Akakaa mara dogo anampa namba, anaingiza hela hivi. Sasa tumekaa kama dakika 10. Mbona dogo haja afu wateja hapa mbele wamejaa. Umeona? Kabidi tumfuate. Wewe dogo vipi? Akasema anarushia hela. Anakurushia hela. Poa. Tumekaa tena kama dakika 10 tena nyingine. Mtu aje. Tukaambiwa dogo njoo. Kuja pale ndo akaelezea. Jamaa akasema nimpe namba yangu arushie, lakini mpaka sasa hivi hela ingii. Umeona? Tukamwambia kama ni hivyo basi wewe tulia hapa, uhudumie wateja, sisi twende. Kweli tumefika pale, akamwambia vipi brother? Akasema bwana mimi nilikuwa najua nina hela kwenye simu, ila kwenye simu huenda kama sina hela. Kama kwa hiyo wewe inakuaje? Akasema ngoja kwanza, maana hata gari langu lenyewe halina mafuta. Nimepiga simu nyumbani na nitoa mafuta. Kwa hiyo nitakapotoa mafuta nitawapa na hela yenu.
Ndio hapana hela.
Tukasema basi haina shida. Kwa hiyo tukasubiria, tukarudi huku tukakaa. Baadaye mara tunaona pikipiki bodaboda anafika na kirungu cha mafuta. Tukaona ngoja tukafuate tena hela yetu. Tumefika kwa nani walikuwa watu watatu. Alikuwa mwanamke na jamaa yake mmoja na yeye mwenyewe. Umeona?
Kwenye gari yao.
Kwenye gari yao walikuwa watatu. Tumefika pale tukamfuata. Oya vipi mafuta maana hapa tayari yashafika. Akaanza kujibu shiti. Mara atukana. Sasa akabidi brother amkumbushie kwamba brother kuna kipindi ulikuja hapa, unaelewa, ukaagiza vitu 15,000, ukalipa 5,000 ikabaki shilingi 10,000. Ila mpaka leo hujalipa. Ila hiyo tulikaushia. Ila baada sasa kuzengua mara pili kabisa tumkumbushie. Sasa pale anaanza kukasirika na kupanic kutukana. Anataka kupanic kutukana, yule mwanamke hapo ndani ya gari yule akabidi atoke nje amwambie niagize bodaboda nitoke zangu. Kwa hiyo yule demu akaondoka kabaki hawa wawili.
Wawili.
Sasa wakati wanazozana, wakati kuzozana akatoa kisu kwenye gari hapo. Kwa kama kumrekodi, tukaanza kumrekodi pale. Umeona?
Abdukiba alitoa kisu.
Alitoa kisu. Umeona? Tukautisha. Sasa mmoja akaambia rudi, ni mkarudi, akabaki blaza mkubwa. Akaa anaongea naye sasa. Kwa hiyo vipi akasema blaza wetu sasa, sisi tukawa tushaondoka.
Blaza yenu au
Maana sasa atolea kisu, blaza akasema nyie tokeni, niachie niongee naye. Wakawa wanaongea. Ndio wakaongea, blaza akasema nimfuate na pikipiki. Anaenda nyumbani kwa hapa nyumbani kwao sio mbali. Akasema anaenda nyumbani kwao kunipa hela. Poa, blaza akaita boda, wakawa wanamfuata nyuma. Fuata nyuma hapo mbele tu hapo. Kufika hapa akaona hela hii yote kashaiacha, akasimama, akasimamisha gari. Blaza naye akashuka kwenye bodaboda. Oa vipi? Akamwambia kwamba bwana mimi nimempigia simu huko nyumbani naye hana hela. Kwa hiyo inakuwaje? Akatoka, katika kutoka akaanza kutukana. Katika kutukana sasa blaza, sababu huko kashaka ile sababu ana kisu. Blaza naye akabidi ajihami. Katika kujihami ndo akainama akachukua jiwe. Wakati Abdukiba anamfuata blaza, katika kuchukua jiwe, wakati kumrushia, kumkosa yeye Abdukiba ndo likapata gari kwenye kioo cha nyuma.
Kumbe sio kwamba kioo kilipasuliwa kwa makusudi.
Sio kwa makusudi. Bali wakati yeye anajihami, sababu Abdukiba alikuwa na kisu. Kwa hiyo wakati anachukua jiwe anarusha. Umeona? Katika kumkosa yeye Abdukiba ndo likapata gari. Alivyoona gari limepasuka wakarudi sasa hadi hapa. Ndo hapo baada ya kurudi ndo clip kuchukuliwa. Ila hapo hizi safari yote hiyo baada ya kurudi eka eka, baada ya kurudi.
Kumbe clip ile ni baada ya timu ile, yani heka heka nyingi.
Ila mara ya kwanza kuchukua clip. Sababu kama clip tungemchukua hapa na kisu. Umeona? Baada ya kurudi ndo watu sasa kufanye kuchukua clip. Kwamba wa vipi ndo amekuja hapa akaita kuita polisi, polisi jamii hapo, polisi jamii wakaja hapa, yeye akatoa maelezo yake, sisi tukatoa maelezo yetu. Polisi jamii wakampigia mwenyekiti, wakaenda kwa mwenyekiti hapo juu hapo. Kwenda kwa mwenyekiti ikaelezwa, ikaona pale kesi imeshindikanika. Ikaenda mbele. Kwenda mbele blaza, sababu yeye ndo aliyopiga kioo. Kwenda kule mbele blaza hata kumoja au kumoja polisi walipofika. Walijua kumshika na kumpiga. Yaani hata akija hapa leo kimoja atakwambia mguu wake unachechemea, miguu yake yote ameumia. Walijua tu polisi kumpiga na kumwambia alipe 300,000.
Kuhusu ya kioo.
Ya kioo.
Akaambia baba mimi 300,000 sina, mimi nitalipa 100,000. Akasema toa 200,000. Umeona? Aliotoka 200,000, brother anatupigia simu huku bwana tunajitoa 200,000 huku analia, wanampiga. Kwa hiyo ikabidi turushe 200,000. Tumrushie 200,000.
Umrudishie 200,000 kwa ajili ya kioo.
Kumshia kwa ajili ya kioo, kumshia 200,000 ndo kumwachia brother kuja hapa. Sasa ndo kuna mtu hapa alishoot ile clip ndo afanye akarusha mtandaoni. Kwa hivyo ndizo ndio ilivyokuwa.
Mambo ndio yalivyo.
Ndio ilivyokuwa hivyo.
Kwa mwisho wa siku brother yeye ndo akatoa 200,000 na 10,000 ya chips haijapatikana.
Sababu hajapatikana chips, ila 200,000 tumempa, tumemrushia kwenye simu.
Maswala ndo limeisha hivyo, mmesamehe au nyie hela yenu mtaendelea?
Sisi leo tunataka kuidai kwa sababu ni haki yetu, jasho letu. Na jasho la mtu aliliwi. Sisi ni jambo jasho letu, sisi hela yetu kusema kwa atatulipa hata tusipolipa dunia hata huko kiama huko. Atatulipa tu 200,000. Sababu ni jasho letu. Sababu yeye ndo kaita dhuluma, yeye ndo kaita vurugu, sisi tukumetea vurugu. Kwenye biashara yetu kaita dhuluma, kaita vurugu, katumia umaarufu wake kutuumiza. Kwa hiyo tunamwambia kabisa kote anapotusikia sisi hela yetu tunaitaka 200,000 tunahitaji. Yeah.
Baada ya ile clip mitandaoni bwana, kuna stori za na maneno ya watu kwamba Abdukiba sio mjinga, kwamba akatae tu kulipa shilingi 8,000. Watu walikuwa wanajua ni 8,000, kumbe ni 10,000. Akatae tu kulipa, lazima kuna sababu. Yani wanahisi pengine kuna vitu nyie mlimfanyia kabla ya hiyo kuchukua chips na nini, kwamba hawezi tu kukataa kulipa 8,000 ya chips.
Kwanza kuna kipu nilisikia anahojiwa anakataa kwamba sio muuza chips aliyovunja gari lake. Kuna kipu alikanusha kwamba sio muuza nini? Sio muuza chips. Aliyopigwa hapa hata mashahidi wote kauliza hapa, sisi ndio tuliompiga. Huyo brother ambaye mwenyewe ofisi ndio aliyompiga. Umeelewa? Hii kwa ajili ya chips hakulipa, na ili kuthibitisha kwamba alikopo hana hela ni baada ya mafuta kuishiwa hela mafuta, kumpigia mamake simu kuletewa mafuta, na sisi tukagundua kwamba kweli hana hela. Umeelewa? Kama singetoa mafuta yeye tusingejua. Ila baada ya kuletewa mafuta kupiga simu kwamba niletewe nini?
Mafuta.
Mafuta, na sisi tukajua kwamba kweli hela hana.
Hatari.
Hiyo ni hatari ndugu yangu.
Ilikuwa ni mara ngapi? Umeniambia kuna siku alichukua vitu vya 15,000 akatoa 5,000 ikabaki 10,000.
Ikabaki ni muda kama miezi 6 hivi.
Ilikuwa jana, ilikuwa siku ya pili.
Sababu unajua ukishakuwa brand ukifanya kitu watu wanakikalili. Ingekuwa ni mtu wa kawaida tungekuwa tushasahau. Kwa sababu ni brand, ni Abdukiba tunamjua. Kwa hiyo kile kitu hatujakisahau. Na hata alipokuja tukumkumbusha, ila baada ya kuleta utata ndo tukamkumbushia ile tukio. Umeelewa? Kwa sababu umeleta utata, sio tunakudai madeni ya nyuma kama miezi 5 hivi nyuma tunakudai. Umeona? Sasa alivyoambiwa vile akaanza kutoka kwa mimi tapeli, akamwambia wewe sio tapeli, tunakukumbusha madeni yetu. Ndio hapo sasa alipoanza kutukana kutoa kisu.
Lakini huwa ni kawaida yake kununua hapa chips.
Sio kaida yake, ni machache sana. Sio kwamba kila siku mteja ambaye kama inapita hata miezi 3. Inapita hata miezi 3, 4. Sio kwamba kila siku kwamba ni mteja wa kila siku kwamba anakuja, sio kweli.
Baada ya hicho kilichotokea, wewe unaweza ukaamini kwamba mdogo wake na Alikiba anaweza kukosa shilingi 10,000 ya chips na mafuta ya gari?
Kwa tukio lilotokea naweza nikaamini. Kwa sababu mafuta kaletewa, alipiga simu mafuta amemwishia pale alipaki gari.
Kwamba sasa kwa nini asimpigie hata blaza simu kwamba bwana blaza?
Sababu kwa maelezo yake aliyotupa kwamba nimepiga simu nyumbani niletewe mafuta. Ninapoletewa mafuta nitaletea na hela yenu, kwa maelezo yake binafsi. Hata huko akikataa ni yeye mwenyewe na Mungu wake. Lakini kwa maelezo yake binafsi aliongea hivyo kwamba nimepiga simu niletewe nini?
Simu nyumbani mafuta.
Mafuta na nitaletea na hela yenu. Na hata wakati tunaondoka anaposema basi nifuate twende nyumbani tukawalipe, njiani alijibu kwamba huyo mtu nilompigia simu ili anipe hela hayupo, amesema asi hana hela, amesema hayupo, hata sielewi.
Hayo.
Ndio maelezo yake alivyotoa. Haya.
Hatari sana. Lakini 8,000 ya chips ya 10,000. Watu wanajua 8,000 lakini kumbe ni 10,000 mnahitaji.
10,000. Ni 10,000, ni 10,000 tunahitaji. Na hela yetu 200,000 tuliompa tunahitaji. Kwa hiyo 210,000 tunahitaji.
Wanasema hii 200,000 si kwa ajili ya kioo.
Yeye ndo kaita vurugu ofisini kwetu. Basi tumemta vurugu ofisini kwake. Tumemfuata sisi au tukakata na pesa tumemsimamisha kwamba Kiba njoo ule hapa. Ila yeye maje? Yeye ndo kaita vurugu. Na hiyo jiwe kupigwa hadi kwenye kioo, alikuwa hanajiami. Sababu alikuwa na kisu na akatoka.
Yeye alikuwa
Katika kutoka kwenye gari basi baada ya kujiami kuinama, kokota jiwe ndo kumpiga, bahati mbaya ndo baada ya kumkosa yeye ndo ikapiga nini? Ikapiga gari.
kaka yenu ambaye ndio mwenye hii ofisi, yeye anasemaje baada ya kutoka huko polisi?
Yeye yupo nyumbani, miguu inamuuma hata kutembea hawezi. Yupo nyumbani. Kwa hapa situpo sisi wenyewe.
Anaishi Tabata hii.
Tabata tu hapo tu, sio mbali sana. Ni hapa hapa mitaa hii.
Hatari sana. Wanaodai 10,000 wakatoa 200,000.
Yaani sisi maisha yageuka, ndio hivyo tumetoa 200,000, tena wasema 300,000.
Maisha yakageuka.
Sasa akamwambia bwana mimi sina, bwana nitawapa nini? Nitawapa laki. Wakakataa, wakasema tunahitaji laki hizi 200,000.
Ndio.
Na wamempiga kusema kweli, miguu hata miguu kutembea hawezi. Hata akija hapa Utamwona anachechemea.
Baada hapo mmefanya juhudi zote za kumtafuta tena labda ni
Sasa tumeenda kwenye sheria kwa sababu tulipotoka pale kwa mwenyekiti tukaenda kwenye sheria. Kwenda kwenye sheria hata blaza kuhojiwa hakuhojiwa chochote. Umeelewa? Yaani kwamba sheria itakuwa afike pale atoe maelezo kwamba Abdukiba atoe maelezo yake na baza. Sasa hawakumpa hata muda wa kumueleza, yani kutoa maelezo yake. Sasa sheria gani tutaifuata tena hapa? Kama tumeenda kwenye sheria tumeshindwa kupata sheria yetu. Eh. Kwa hiyo tunashindwa hata sasa hata tuende wapi. Hapo tumeenda kwenye sheria tumekosa sheria sisi. Sheria kapewa yeye na yeye ndo kaja kwa vurugu kwenye ofisi yetu. Sasa hivyo.
Kwa mwisho wa siku mnamwachia Mungu au kwa mfano sasa amepita hapa mmeonana naye.
Sisi tunamkausha tu tufanye chochote. Sasa unamfanyaje? Hata akipita hapa utampiga mawe au utamfanya vurugu gani?
Hamwezi kumdai, lakini hela yake, hela yenu hamjaisamehe.
Hatujaisamehe, yaani kwa mioyo yetu. Ukweli 210,000 hatujaisamehe. Hatuwezi kuisamehe. Kokote huko alipo, kama atasikia, asikie kwamba sisi hela yetu hatuwezi kuisamehe. Hata kwenye msiba wake tukija tutaidai. Yaani hata kwenye msiba wake akifa tukija tutaidai. Sababu ni haki yetu.
Shilingi 10,000 hii alichukua nini na nini?
Ile 10,000 ni dogo tulimhudumia. Alichukua chipsi, si kuku, akachukua na miguu. Umeona? Alichukua vitu vingi kama vya 10,000 hivi. Ndio kufika hapa tukamuelezea kabisa wewe, shilingi ngapi? Tukamwambia 10,000 lako. Ah, fresh. Mbona wasanii kibao wanapita mabrand wanakuja wananunua hapa. Fresh tu tunahudumia.
Kuna ambaye huwaga anakuja hapa mtu maarufu mwingine ambaye ananunua hapa.
Ah, siwezi kumtaja ila wanapita tunahudumia. Eh, yani ukweli ndio huo.
Ila yeye tu ndo kawa mtata.
Ila yeye ndo kawa mtata. Ila wanapita tu maarufu sana. Tu ofisi brand hii mara ya pili kuleta utata.
Na ni mara ya pili.
Yaani anaona mara nyingi ila hii mara ya pili kuleta utata. Mara ya mwisho alitoka aleta utata, hii nao mara ya pili akaleta utata.
Mara ya kwanza ilikuwa shilingi 15,000 akatoa
15,000 akalipa 5,000 akabado 10,000. Eh, umeona? Ubaki 10,000 tumeenda sababu hatukumuona kwa muda mrefu. Lakini kile kitu tumekikalili. Kwa sababu ni brand. Unajua kusha kwa staff kufanya tukio watu wanalikalili.
watu wanakaa
Eh, ile tulikalili kwamba mtu fulani alikuja alifanya hivi na hivi, lakini tulikausha. Hata alivyokuja tu kumkumbushia ile 10,000. Ila baada ya kuleta utata ndio tukamkumbushia deni lake.
kwamba wewe unazingua kulipa wakati kuna siku.
Bwana wewe unazingua, kuna siku nao ulifanya hivyo. Na pale yeye akaita utata akatoa dikisu. Eh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.